Karibu kwa mara nyingine tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Jina langu ni Adam Hussein. Katika mkutano wa rais wa Marekani Donald Trump na mwenzake wa Urusi Vladimir Putin uliofanyika Ijumaa ya wiki iliyopita huko Alaska, kuna baadhi ya nyakati walionekana kucheka, lakini pia kuna baadhi ya maswali hawakuyajibu, maswali ambayo yaliulizwa na waandishi wa habari. Sasa je, katika mazungumzo hayo wao wawili ni ukimya ama ni siri juu ya kile ambacho Putin na Trump hawakukisema huko Alaska mbele ya waandishi wa habari? Kutokana na baadhi ya mambo kutowekwa wazi, wachambuzi wa mambo wamekuwa wakijiuliza maswali mengi ya je, huu ni usiri ama ni kimya cha rais wa Urusi Vladimir Putin na mwenzake wa Marekani Bwana Donald Trump? Ingawa mazungumzo yalikuwa ya kupendeza, hakuna mpango uliofungwa. Hicho ndicho kilikuwa kiini cha mkutano wa Alaska kati ya Vladimir Putin na Donald Trump. Mkutano wa Ijumaa ulionekana wa joto na wa kirafiki, angalau kwa kuangalia picha. Badala ya makubaliano, kulikuja mkutano wa waandishi wa habari usiokuwa na maana. Chakula cha mchana kilighairiwa na uwazi kidogo juu ya kile kilichopatikana. Si washiriki wala watu wa ndani wamefichua maelezo mahususi. Kinachojulikana ni kwamba Putin na Trump walikubaliana juu ya vigezo vingi vya makubaliano ya amani na mambo machache ya kushikamana ambayo hayakutajwa pia. Makubaliano ya awali yanaweza kuwa yamejadiliwa. Mabadilishano ya eneo hayakuwa sehemu katika mazungumzo hayo. Wamarekani bado wana matumaini ya kumvuta Volodymyr Zelensky wa Ukraine katika mchakato huo na mkutano wa nchi tatu, lakini hakuna tarehe zilizowekwa wala mkutano wa kufuatilia kati ya Trump na Putin haukuthibitishwa ni namna gani watakavyoweza kumaliza mpango huo. Licha ya kwamba rais wa Marekani alisema mnamo Agosti 22 anatamani kuwakutanisha Putin pamoja na Zelensky, lakini hili bado halikuwa wazi. Putin na Trump hawakuthibitishwa kwa kuuliza wakati ujao huko Moscow. Putin alitoa tabasamu tu, lakini Trump alikwepa kabisa, akibainisha tu kwamba angekabiliwa na ukosoaji mkubwa ikiwa angeenda Moscow kwa ajili ya mkutano na rais wa Urusi. Ukosefu wa karibu wa undani unaweza kusomwa kwa njia mbili. Labda hakuna kitu kilichokubaliwa kweli, ama ajenda iliyopunguzwa tangu mwanzo inaweza kupendekeza hivyo, au kama inavyowezekana Kremlin na ikulu ya White House wamefikia maelewano, lakini wanaiweka chini ya kifuniko ili kuzuia watu watatu kuhujumu mchakato huo. Wachambuzi wanasema kwamba vyovyote vile matokeo yaliwaridhisha viongozi wote wawili. Trump sasa anaweza kuahirisha kwa muda usiojulikana vita mbaya vya kibiashara na India na Uchina ambayo vikwazo vya pili ni kwa Urusi vingesababisha. Putin wakati huo huo anasisitiza kwamba usitishaji vita wa muda hautoshi, kwamba wakati umefika wa kuzungumza juu ya mkataba kamili wa amani. Maoni ya Trump baada ya mkutano huo yanaonyesha kuwa Washington imekubali kimya kimya muundo ulioelezwa na Warusi. Moja kati ya jambo ambalo limeonekana kwamba pengine ni miongoni mwa yale yaliyozungumzwa ni kile alichokiandika rais wa Marekani Bwana Donald Trump katika ukurasa wake wa Truth Social kwamba Ukraine kamwe haitajiunga na NATO, lakini pia Crimea daima itabaki kuwa ni Urusi. Hii inaashiria kuondoka kwa mstari wa Kiukraine na Ulaya Magharibi ambao wamekuwa wa kwanza katika mapatano, licha ya kwamba wanatafuta mapatano kwa mtutu wa bunduki. Mazungumzo ya viongozi wa Ulaya yanakuwa ni magumu mbele ya rais wa Urusi Vladimir Putin. Hayamfurahishi hata kidogo rais huyo wa Urusi Bwana Vladimir Putin. Watu wa Magharibi wanatamani kushikilia kile wanachokiamini kwamba lazima Urusi iondoe majeshi yake huko nchini Ukraine, lakini iachilie maeneo ambayo inadai tayari ni katika himaya yake. Zelensky mwenyewe anafuata kadi inayofuata huku akielekea huko nchini Marekani kukutana na rais wa Marekani, licha ya kwamba moja kati ya kile alichoelezwa na rais wa Marekani Bwana Trump juu ya kutojiungana NATO, lakini pia Crimea na baadhi ya maeneo kutokuwa sehemu ya Ukraine, yeye anayakataa, lakini pia baadhi ya mambo mengi anayakataa kutokana na yale ambayo ameelezwa na Donald Trump. Lakini sasa tusubiri mkutano wake na Trump utakuwaje. Baadhi ya watu wanadhani pengine mkutano huu unaweza ukawa kama ule wa Februari 28 ambapo rais wa Marekani Donald Trump na baadhi ya viongozi wa ngazi za juu wa taifa hilo walizungumza na Zelensky na ilionekana wakimkemea sana, wakimweleza rais huyo kwamba ni rais mpenda vita. Na hata wakati huu inaonekana Kutokana na kile alichoanza kukionyesha rais wa Marekani na majibu aliyoyatoa rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky, huenda mkutano huu ambao pia unahudhuriwa na baadhi ya viongozi kutoka mataifa ya Magharibi ukawa mkutano kama ule wa kwanza ambao Rais Volodymyr Zelensky alikutana na rais wa Marekani Donald Trump. Mtazamaji, endelea kutufuatilia. Lakini moja kati ya jambo ambalo limekuwa ni gumzo ni juu ya usiri au ukimya ambao umefanywa na viongozi wa Marekani na Urusi, ingawa baadhi wanasema pengine hawataki mambo haya yavurugwe na upande wa tatu katika kutaka kusuluhisha mzozo wa Ukraine. Endelea kuwa nasi, lakini usisahau kulike, kucomment na kusubscribe chaneli hii. Mimi ni Adam Hussein.